Moja ya eneo kubwa kibibilia ambalo ni muhimu sana Mungu akusaidie ni kitu kinaitwa malango. Sema malango. Sema malango au lango. Sasa najua nilifundisha siku ya Alhamisi, lakini imani huja kwa kusikia, na hasa zikiwa ni shule mpya mpya kidogo. Imani huja kwa kusikia na kusikia tena neno la Kristo. Listen, huwezi kuwa na mpenyo kwenye maisha kibibilia. Huwezi kuwa na mpenyo ni mpaka malango yako yawe wazi katika ulimwengu wako. Ni mpaka malango yako yawe wazi katika ulimwengu wako. Ni mpaka kama kuna kitu nataka uombe kufa na kupona usiku wa leo, ni malango yako kuwa wazi. Umenielewa? Umenielewa watumishi wa Mungu? Yaani sahau jirani yako, mtakutana asubuhi. Kama kuna kitu nataka uombe kufa na kupona, Mungu nifungulie malango. Acha malango yangu yawe wazi. Kwa sababu huwezi kuwa na breakthrough, huwezi kuwa na mpenyo kwenye maisha na kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako kama malango yako kwenye ulimwengu wa roho hayako wazi. Amen. Now, acha nifundishe tena kitu nilichofundisha Alhamisi, lakini leo tunaweza tukasogea kidogo. Katika ulimwengu wa roho vitu hupita mlangoni. Write that. Katika ulimwengu wa roho, nataka hii shule iwaingie, hii shule izame. Hata mimi sipoitisha maombi, ukiwa nyumbani kwako, we ni mwanafunzi wa Pastor Goodluck, unajua hii shule vizuri, unajua this is the area. Niwaambie kitu cha ajabu hivi, unajua Biblia imesema kuna level tatu za kuomba kwenye Mathayo 7:7. Asema ombeni nanyi mtapewa. Kinachofuata bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwenye kubisha, what are you bisharing? Malango. Hoja tu haja nielewa hapa. Yesu alifundisha mambo ya ajabu, asema ombeni nanyi mtapewa. Alafu level 2, tafuteni nanyi mtaona. Sasa kuna tofauti ya maombi ya kuomba na maombi ya kutafuta na maombi ya kubisha. Mwishoni anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtafunguliwa nini? Huwa tunabisha wapi? Toa sauti. Ni sehemu gani huwa unagonga? Yesu alifundishaje? Alisema kuna vitu vinatakiwa vifunguliwe. Maanake kuna milango inatakiwa ifunguliwe. Mimi sijui kama niko na watu. Kama unanifuata naomba nipungie namna hii. Na kufundisha Mathayo 7:7 umeizoea sana. Najua unaijua. Lakini hujui kipengele cha mwisho. Kama hujui shule ya malango, huwezi kumuelewa Yesu aliposema bisheni nanyi mtafunguliwa. Hajasema bisheni nanyi mtapewa, wala kusema bisheni nanyi mtaona. Asema kwenye level hiyo ya kubisha, ya kugonga, lengo ni pafunguliwe. Na utajua Yesu hakuwa anaongelea swala kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba kuna namna ya kuomba kwa mfumo Unaomba ili upewe. Unaomba kwa mfumo wa kubisha mpaka ufunguliwe. Na Yesu anaonyesha ni level 3. Ni level 3. Ameyapanga kwa level. Ombe nanyi mtapewa. Highest level yake tafuteni nanyi mtaona. Wana praise, mnanielewa? Kuna tofauti ya kuomba na kupewa, na kuna tofauti ya kutafuta na kuona. Kutafuta na kuona is a higher level. Nasema is a higher level of prayer. Watu wazuri, mko na mimi? Kuna maombi ya kiwango cha kuomba, kuna maombi ya kiwango cha kutafuta, na level ya matokeo yake ni tofauti. Alafu kuna level unataka pafunguke, pafunguliwe. Ni nini kitafunguliwa, my daughter? Malango, mlango. Kwa hiyo Yesu alilifundisha mapema sana kwenye Mathayo 7 ya kwamba kuna milango inatakiwa ifunguliwe kwenye maisha yenu. Ndio ile andiko nimekupa hapa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yake kuna milango imefungwa inatakiwa ifunguliwe. Wangapi wananifuata? Yesu alifundisha hapa. Yesu asingehangaika kusema nanyi mtafunguliwa kama hakuna kitu cha kufungua, kama hakuna mlango wa kufungua. Sema Bwana Yesu, kidogo kidogo nimeanza kugundua. Toa sauti kidogo kidogo nimeanza kugundua kuna milango inatakiwa ifunguliwe juu yangu. Kuna milango inatakiwa ifunguliwe juu yangu. Amen. Amen. Watu wa Mungu, ninakufundisha kitu ambacho narudia, pambana nacho kufa na kupona. Kikifunguka hata sentimita kadhaa, you will see changes in your life. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo my daughter, kuna milango inatakiwa ifunguliwe. Kuna kitu umeangusha. Kuna milango inatakiwa ifunguliwe. Umenisikia wanangu? Kuna milango inatakiwa ifunguliwe. Na what is a door? Mlango ni nini? Is a point of access. Si ndio? What is a door? A point of access. Mahala pa mapitio. Mlango ni mahala pa mapitio. Mlango ni mahala pa mapitio. Malango ni mahala pa mapitio. Ni mahala pa mapitio. Ni mahala pa mapitio. Hiyo uipige mstari. Mlango ni mahala pa mapitio. Kwa ukisikia malango ni mahala pa mapitio. Ni vizuri wakati Yesu ujue Yesu alipokuwa anasema bisheni nanyi mtafunguliwa, usifikiri kwa anaongelea hii milango ya kibinadamu hii kwamba hii ya kwenda kubisha nyumbani kwako. No, hii kwa ni shule ya ulimwengu wa roho. Kwa ni shule ya ulimwengu wa roho. Kwa ni shule ya ulimwengu wa roho. So malango is a point of access. Ni mahala pa mapitio panaporuhusu vitu kuingia, kupita hapo. Amina, amina, amina. Amina yenu ni dhaifu sana, haijanipa nguvu ya kuendelea kuhubiri. Sema amina. Yes, takiwa na nguvu namna hiyo. Na unaposema amina ya nguvu na ya imani, wakati neno naendelea, kuna vitu vinaendelea kutokea kwenye maisha yako. Ni hatari sana kutokusema amina. Unaposema amina, you are responding to that word. Na unapo respond, kuna anointing iliyoko kwenye ile neno inaanza kushughulika maisha yako ukiwa umekaa hivyo tu. Yaani hiyo silence tu hapo, kuna vitu vinaendelea.
Ni kama kwenye microwave, eh? Unaendelea kupata joto. Kuna vitu vinaharibiwa ndani yako, kuna vitu vingine vinaendelea kujengwa, kwa sababu Biblia inasema maneno hayo unayosema ni uzima tena ni roho. Sehemu nyingine inasema alipokuwa akisema nao roho akawashukia, roho akawashukia. So don't take casual wakati wa neno. Don't take casual wakati wa neno. Ndio maana you must connect. Amen. Una connect toka ndani ya moyo wako. Ndio maana wengine kuna neno linamgusa, pup, anakimbiza, anapeleka sadaka kuconnect na ile neno, kuconnect na upako wa ile neno, kuconnect na roho ya ile neno. Sema amina. Kwa sababu nyuma ya neno kuna roho ya hiyo neno. Acha mambo yako. Sema amina. Amen. Amen. Utaenda mahala. I wish you. Wewe uonaje hata mimi sijali hata nani anahubiri, hata wakihubiri vijana wangu hapa. Nikiwa hapo huwa muoni. Amen. Kwani kuna kitu I connect. Amen. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, malango yako yanafunguka leo. Malango yako yanafunguka leo. Kwa jina la Yesu. Now you are coming up. Unaanza kuwa mtu wa kiroho sasa. Mambo ya kiroho yana kanuni yake. Kuna pindi nilikuwa naenda ibadani, moja kuwa na kitu ninachovizia ni matamko ya pastor, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwa sitaki kukosa ibadani. Nenda kashinde. Mpaka wengine wamenyamaza, mimi niko bado nimesustain. Sababu kila mtu amekuja kanisani kivyake, unajua. Wewe ukinishangaa utajua. Wewe hujui mimi napopitia, unajua. Wewe hujui mimi napopitia, wewe achana na mimi. Amen. Tukishapata matokeo ndio tutajua. Praise the Lord. Amen. So malango is a point of access. Na malango yako kwenye ulimwengu wa roho. Nasikiliza sasa, hii point ya msingi sana. Katika ulimwengu wa roho vitu hupita kwenye malango tu. Tu. Mzee Mkumbu. Tu. Ulimwengu wa roho uko very strict. Ulimwengu wa roho una sheria kali, hazivunjwi. Vitu kwenye ulimwengu wa roho vinapita kwenye malango tu. Lango likiwa limefungwa, hakuna sehemu hicho kitu kitapita tena. Hakuna kusema sikipita hata dirishani, no. Vitu kwenye ulimwengu wa roho vinapita kwenye mlango tu. Sema tu. I love that. Ukielewa shule, my daughter, it will change your life. It will change your salvation. Amen. Na ni vizuri ukaelewa ulimwengu wa mwili huu tunaoishi unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachopita kwenye malango ya ulimwengu wa roho, hicho ndicho kinaweza kukufikia. Kisipoweza kupita kwenye malango ya ulimwengu wa roho, huwezi kukiona katika ulimwengu wa mwili wa maisha yako. Acha nirudie. Ulimwengu huu wa mwili huu tunaoishi unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa malango, si ndio? Kile kinachopita kwenye yale malango ndio kinaweza kukufikia kwenye ulimwengu wa mwili. Kikikatazwa kupita pale, hakiwezi kukufikia. Kwa hiyo basi, hali yako ya maisha inategemea hali ya malango yako katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa? Sawa sawa. Je, malango yako yako wazi au yamefungwa? Kama yamefungwa, uwe na uhakika kuna vitu vingi sana, kuna mipenyo mingi sana, kuna ushindi mwingi sana hutauona Katika maisha yako hapa duniani. Kwa nini? Malango yako yamefungwa. Ndio maana Yesu akasema, moja kitu unachotakiwa kufanya ni kubisha mpaka ufunguliwe. Na kinachofunguliwa nini? Ni malango. Amen. Nimesema kwenye ulimwengu wa roho sheria huwa hazivunjwi. They are very strict. Sasa baba, kama malango yamefungwa, si vipita hata dirishani. Ni mlangoni. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaruhusiwa tu kupita katika malango. Acha nikuonyeshe maandiko haraka haraka. Mathayo 7:13. Mathayo 7:13. Hili nilifundisha Alhamisi, watu wengi walishangaa sababu wanalijua nzia wameokoka, lakini wengine wamekuja kulijua baada ya miaka 25 ya wokovu, wengine 20, wengine 30. Huyu ni Yesu. Soma kwa sauti, 1 2 3, twende. Rudi tena. 1 2 3, twende. Rudia tena. 1 2 3, twende. Sasa soma alafu jisikilize. 1 2 3. Ingieni kwa kupitia mlango. Mwambie mwenzio, kwenye ulimwengu wa roho unaingia kwa kupitia mlangoni. Unaona, ni andiko la kwanza linalokuonyesha mambo kwenye ulimwengu wa roho huwa yanapitia wapi? Toa sauti, huwa yanapitia wapi? Sasa Yesu, hii wote tunaelewa ni swala la kwenda mbinguni na la kwenda jehanamu. Ndio haya maandiko, sawa sawa, si ndio? Lakini ona, kuna lango. Yaani hata kwenda mbinguni, maadamu mbinguni ni jambo la kiroho na wewe ni wa kiroho, kwa sababu wewe sio mwili kwanza, wewe ni roho unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo wewe ni kiumbe cha kiroho, unaishi katika ulimwengu wa roho kupitia roho yako, na unaishi katika ulimwengu wa mwili kupitia mwili wako. Sasa sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho ambako unaishi, ili uingie lazima upite mlangoni. Ndio Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlangoni. Kwa alikuwa anakuambia wewe ambaye ni roho. I don't know, sijui kama shule imeenda juu sana. You are spirit. Sema mimi ni roho ninaishi katika mwili. Unajua hauingii mbinguni kimwili, sawa sawa? It's you as a spirit. Sasa sikiliza, ukishakuwa ni wewe kama roho, manake hiyo ni operation ya ulimwengu wa roho. Ili upite ni lazima upite mlangoni. Lazima upite mlangoni. Ndio maana Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao potevuni. Kwa hiyo kuna milango miwili. Kuna mlango mwembamba, kuna mlango mpana. Afu asema ili kuingia, whether unaenda jehanamu, whether unaenda mbinguni, lazima upite mlangoni. Huwezi kufika sema, mimi hapa mlangoni acha nipakwepe nipite kwa hivi. Ulimwengu wa roho una, yani ulimwengu wa roho ni strict, vitu lazima vipite kwenye malango. Oh, nakuleta polepole, nakuleta polepole ili uweze kuelewa hii shule. Kwa hiyo hilo ni andiko la kwanza la kudhibitisha kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho mlango ni very sensitive. Unajua Yesu angeweza kusema nyinyi vijana wangu tunapendana bana, nyinyi ingieni kupitia dirishani, hamna. Anasema ikishakuwa ni jambo la kiroho, sehemu ya kupita ni mlangoni. Hata jehanamu kuna mlango unaitwa mlango mpana. Kwa sababu vitu vya kiroho vyote, are you following? Vitu vya kiroho vyote ni lazima vipitie mlangoni. Kwa hiyo mlango ukiwa umefungwa haviwezi kupita. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa mambo haya. Acha nikupe andiko la pili, acha nikupe andiko la pili ili uendelee kujua kwamba vitu vya kiroho Lazima vipitie mlangoni. Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Anasemaje? Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Why? Ni ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa nini Mungu asingesema tu kwamba watu watakuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao? Kwa nini ameanzia malango? Kwa sababu kwa sheria za ulimwengu wa roho hakuna kitu kinachoruhusiwa kupita nje ya malango. Ndio maana Mungu anaanza, malango yako nayo yatakuwa wazi. Lengo la malango yako kufunguliwa ni ili watu wapate kukuletea. Wanakuletea, wanapita wapi? Kwenye lango. Amen. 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 Ametoa sababu kwa nini malango yako yatakuwa wazi daima. Sababu ni ili watu wapate kukuletea. Maana yake yakiwa yamefungwa, watu hawataweza kukuletea utajiri wa mataifa. Maana yake yakiwa yamefungwa, watu hawataweza kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa anasema kwa nini yawe wazi daima? Kwa nini atayasimamia yawe wazi? Ni ili watu wapate kukuletea. Wanapokuletea wanapita wapi? Kwenye malango. Sasa unaweza uona katika ulimwengu wa mwili tu, unaona tu kuna mara kuna watu wamekuletea dili fulani, kuna watu mnafanya nao biashara, mara biashara inaanza kwenda, kumbe kwenye lango lako limefunguliwa, kwa hiyo watu wanapita pale. Lango lako likiwa limefungwa kwenye ulimwengu wa roho, ghafla unashangaa hakuna watu wanaokuja kwenye maisha yako ili kusababisha wewe kwenda mbele kwako. Sikiliza, hakuna mwanadamu anaweza kwenda mbele mwenyewe. Andika, itakusaidia. You need people. Unahitaji watu. Mnanielewa nyi watu wazuri wa Mungu? Yes. Hata hapo ulipo wewe unajua hapo ulipo ni mchango wa watu wengi sana wewe kufika hapo. Si ndio? Yeah. Mi hapa nilipo as Goodluck ni mchango, kuna mikono mingi imetumika mi kufika hapa. Sasa sikiliza, wale watu wanaitwa destiny ushers, wahudumu wa hatima ya maisha yako. Nategemea hali ya lango lako. Kwa hiyo hilo ni andiko la pili. Tumeona kumbe kwenye ulimwengu wa roho vitu vinapita kwenye malango. Ndio maana Biblia inasema lango lako litakuwa wazi ili watu wapate kukuletea. Maana yake likiwa limefungwa hawataweza kukuletea. Are you following? Andiko la tatu, andiko la tatu, andiko la tatu, andiko la tatu. Zaburi 118 mstari wa 19. Zaburi 118 mstari wa 19. Pastor, unafundisha nini? Vitu kwenye ulimwengu wa roho vinapita kwenye malango tu. Hii ndio maana lazima ujifunze kuomba malango yako kuwa wazi. Malango ya ushindi, malango ya watu, malango ya baraka yawe wazi. Soma kwa sauti 1 2 3. Nifungulieni malango ya haki. Why? Nitaingia na kumshukuru. Soma kwa sauti tena 1 2 3. Nifungulieni malango ya haki. Maana yake nini? Yasipofunguliwa siwezi kuingia. Utakosa access, utakosa mpenyo, utastruggle. Unapambana na maisha kwenda mbele hayaendi. Kwa nini? Mlango hujafunguliwa. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye huo mpenyo, kwenye huo ushindi, kwenye hizo baraka, kwenye huko kuinuliwa, huwezi kuingia. Kwa nini? Mlango umefungwa.
Sasa usije ukafikiri ukipita duniani huku labda uko Buhongwa utaona mlango umefungwa. Unaona tu watu wanauza nyanya, watu wako busy na daladala, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho mlango wako umefanya nini? Mlango wako umefanya nini? Daudi anasema hivi, nifungulieni mlango wa haki. The door of righteousness. Anasema mlango ukiwa wazi, I shall enter. Maana I can't enter when that door is closed. So breakthrough comes when the door is open. I said breakthrough comes when the door is open. Mpenyo kwenye maisha, mpenyo mzee Bishanga, mpenyo kwenye maisha hutokea pale mlango wako au malango yako yamefunguliwa. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Alafu matokeo unayaona wapi? Hapa. Nakuombea kwa Mungu siku ya leo. Leo tunashughulika na kitu kimoja tu siku mzima, malango tu, malango tu. Na nitakuonyesha aina za malango. Lakini nataka nikupe shule kwanza, ili uelewe una kitu serious cha kufanyia kazi. Ni shule recently imeshika moyo wangu sana, hasa baada ya kuanza kufanya research. Na nikashangaa, nikaona maandiko ambayo nimekuwa nayo kwa miaka 30 ya wokovu. Mfano hiyo Mathayo 7:7, ninalo miaka 30 ya wokovu. Ombeni nanyi mtapewa. Yes, tunayo kila siku. Wangapi wanayo kila siku hiyo? Tafutani nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini tuna take for granted. Ni wangapi ashai kuwaza pale kwenye kubisha nanyi mtafunguliwa? Kwa nini alisema hivyo? Maana kuna milango inatakiwa ifunguliwe. Najua wewe ni wa kiroho sana, uligundua mapema. Mimi nimegundua baada ya miaka almost 30. Lakini asante Yesu, maadamu Yesu hajarudi kitaeleweka. Mwambie mwenzio, maadamu Yesu hajarudi kitaeleweka. Yesu alisema kuna level ya kuhakikisha malango yanafunguliwa. Amen. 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 Zaburi 104, sorry, Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4. Naendelea kukuthibitishia kibibilia kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa malango, na access ya mambo yote, yawe baraka, ushindi, mafanikio, ni lazima pawe wazi hapo. Naendelea kuhakikishia. Kwa unaweza kaa hapa dunia. Unajua hii Mwanza tunaweza tukaishi wote. Lakini huyu malango yake yako wazi, we malango yako yamefungwa, lakini mko kwenye mji mmoja. Matokeo yatakuwa tofauti. Matokeo yatakuwa tofauti kabisa. Hadi utakuwa unahama mikoa. Sema da ndo panalipa. Unaenda da, malango bado yamefungwa. Mamba wa Mwanza ni mamba wa da. Yaani mamba akienda da anakuwa mamba tu au kenge tu. Umeshanielewa? Hata akienda Marekani. Shanga mtu anaenda Marekani, ila kwenye ulimwengu wa roho milango imefungwa. Kwa hiyo Marekani haimpi unono na baraka na ushindi wa ile nchi, kwani milango yake imefungwa. Na kuombea kwa Mungu siku ya leo, unaondoka hapa milango ikiwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Na kuna aina nyingi za milango, aina nyingi za milango. I will show in the Bible. Amen. Zaburi 100 mstari wa 4 anasemaje? Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni limidini jina la Bwana. Sasa soma pale mwanzoni, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. It's amazing. Kumbe hata nisikilize nyinyi watu wazuri wa Mungu, hata uhusiano wako na Mungu ni kwa sababu kuna lango kwenye ulimwengu wa roho lilifunguliwa. Hivi mnanielewa ninachofundisha? Ndio maana hapa anasemaje? Ingieni malangoni mwake. Maana yake hata access yako kati yako na Mungu lazima upite kwenye malango, na malango lazima yamefunguliwa. Asante Yesu, damu ya Yesu iliyafungua. Nasema damu ya Yesu iliyafungua.
Shule kubwa sana hii. Uhusiano wako na Mungu vile vile uko kwenye malango. Ndio maana Zaburi anasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Na yale malango ya Bwana yana nywila. Sema yana nywila. Sema ana password. Ukifika pale kama hajafunguka unachofanya unabonyeza ding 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 ding, ndiye Bwana pokea sifa, kuna Mungu aliye kama wewe. Rere anavyo unaingia. Sema amina. Shida yako wewe ukifika hapo unaanza ona sasa Mungu mimi sijala, anza wengine mwabariki, yani umenona mimi ndo hivi. Haifunguki. Sababu hayafungukagi na lawama. Yaani kanisani mimi nimekaa, huu ni mwaka wa 5, watu wanapata tu shuhuda, mimi sijui ndo vipi. Ye. Aha. Mlango unaongeza loki. Baba pokea sifa na heshima na utukufu. Asante, sina viatu lakini nina mguu. Siku nikipata viatu naweza kuvaa. Kuna watu hawana miguu Bwana. Ah, mlango unafunguka chapa. Kani kusikia. Mungu asema kama walivyoninukia ndivyo nitakavyowafanya. Akawaua wote, wambakiza mita chache kuingia Kanaani, wote wakafia pale. Kwa nini mlango haukufunguka kuingia Kanaani? Manunguniko. Lakini Joshua na Caleb hawakukubali kunungunika. Wakasema Mungu aweza kutufikisha. Mlango ukafunguka. Ingieni malangoni mwake. Wapendwa, kuna lango la Mungu. Hiyo ni kuendelea kuonyesha kwamba kumbe shule ya malango ni muhimu sana kuijua. Kwenye ulimwengu wa roho, vitu na hata watu lazima wapite mlangoni tu. Amen. Vitu vizuri na vibaya lazima vipite mlangoni. Hata vibaya vikikosa mlango havipiti. Ndio maana lazima ujifunze kufunga malango ya vitu vibaya. Ukiyafunga kwa Biblia inasema mtakalofungulia duniani limefunguliwa na mbinguni, litakalofungiwa mbinguni, litakalofungiwa duniani na mbinguni limefungiwa. 18:18 Mathayo. Kwa jina la Yesu, kila lango la mauti na kufunga kwa jina la Yesu Kristo, mauti haipiti hapo. Lango la hasara. Amen. Amen. Na kwa sababu sasa wewe una elimu ya malango kwenye ulimwengu wa roho, unajua chochote hata kibaya kuja kwenye maisha yangu lazima kipite kwenye lango fulani. Nikilidhibiti hilo lango, umemalizana na hiyo kitu. Acha kupaka lipstick hujaomba hayo maombi. Nani amekuruhusu uvae tai hujaomba hayo maombi? Praise the Lord. Hallelujah. Acha kuongezea maandiko mengine mawili ya kukudhibitishia. Mr. Msegu, sawa sawa? Niongeze mawili sio? Okay. Zaburi 24 mstari wa 9. Tukaribia kwenda kwenye kuomba. Oh. Hili ni andiko maarufu sana. Tumekaa nalo kwa miaka mingi. Tulioishi kwenye wokovu miaka mingi, tumekaa nalo miaka mingi. Lakini najua leo Mungu atatusaidia tuone shule ya malango kwenye ulimwengu wa roho. Asema inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ona, ili mfalme wa utukufu apate kuingia, ni lazima malango yafunguke. Ndio hicho ninachotaka uone. Na tunajua mfalme wa utukufu ni nani? Piga kelele, ni nani? Sasa ona, hata Yesu mwenyewe in the spirit, it's amazing. Ili apate access ya kupita, lazima malango yafunguke, ama kwa kuombwa au kwa lazima. Na kuna malango mengine yanalazimishwa kwa sababu yasingependa mfalme wa utukufu apite, na mfalme wa utukufu hana sehemu nyingine ya kupita, ni lazima apite kwenye malango, kwa sababu vitu kwenye ulimwengu wa roho vinapita kwenye malango tu. Asema inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele. Why? Mfalme wa utukufu apate kuingia. Anaingilia wapi? Kwenye malango. Amina. Anaingilia wapi? Kwenye malango. Kwa unaona kabisa biblically vitu au watu kwenye ulimwengu wa roho wanapitia kwenye kitu kinaitwa malango tu. Wangapi wamelithibitisha? Acha nikupe vitu vibaya kidogo, kimoja tu. Ayubu. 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 Ayubu 38:19. Kiswahili haitaonekana sana, lakini tukipata ile Biblia ya Kiingereza zamani ya thee thy thou ye, inaweza ikatoka thee thy thou ye, si ndio? Mwambie mwenzio Biblia ya wakongwe. Thy word, thou. Biblia inasemaje? Hebu tusome. 17. 17, samahani, 38:17. Notes zangu hizi. Yaani ngojeni niwaambie, mnaona hizi ambao wanafundishaga hapa kawaida kawaida? Hizi huwa naalikwa nikifundishwa hivi, yani hizi, yani zinakatiwaga tiketi ya ndege, hoteli nzuri, nikiondoka na bahasha juu. Hizi. Sema tu wewe sasa, wewe ni mtu wangu. Sema amina. Ona anavyocheka. Ni hizi hizi. Hizi hizi. Lakini wewe ni lazima upate hivyo kwa sababu wewe si ndo mwenye mchungaji. Wewe ndo kondoo mwenyewe mwenye mchungaji. Amina. Kule wanaendaga kulisha kondoo jirani. Ukienda kulisha kondoo jirani unalipwa kidogo. Wa kwako Yesu ndo anakulipa. Amina. Mungu wangu, asante Yesu. Okay, let's read it in English. Tuweke Kiswahili afu tutakuja Kiingereza. Kiswahili utashindwa kuelewa kidogo. Je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Umefunuliwa. Inakuja kinaiji sana. Twende Kiingereza yake. Have the gates of death been opened unto thee, or hast thou seen the doors of the shadow of death? Nilichokuwa nataka uone, hata mauti yana malango. Asema have the gates of death. Sema gates of death. Haya ni malango ya mauti. Maana yake hata mauti haiwezi kupita ikaja kwenye maisha yako. Ni lazima ipite kwenye malango yanaitwa malango ya mauti. Hello. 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 Malango ya mauti. Kuna kitu kinaitwa malango ya mauti. Kwa hiyo mauti ikitoka kwenye ulimwengu wa roho inataka kuja kwenye mtu fulani, lazima ikikuta ule mlango umefungwa haipiti.
Hapo ndipo sasa unaanza kupata upako kwamba nafunga kila malango ya mauti, na ukiyafunga haipenyi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vitu vinapita kwenye mlango tu, havipiti sehemu nyingine. Alafu kuna kingine kinaitwa malango ya nini? Ya kuzimu. Si ameandika hapo chini? Malango ya kuzimu. Hebu weka Kiswahili. Kiswahili. Asema umeaona malango ya kuzimu. Yeye anasema malango ya kuzimu yamefunguliwa. Maana yake kuna kitu kinaitwa malango ya kuzimu. Kazi yake ni nini? Malango ya kuzimu. Kupitisha vitu vinavyotoka kuzimu kupambana kinyume na wewe. Vinapitia kwenye lango inaitwa lango la kuzimu. In fact, kwenye shule ya Yesu alisema hivi, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu. Kwa lugha nyingine, malango ya kuzimu ni adui mkubwa wa kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Na kazi ya malango ya kuzimu ni kwenda contrary na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema wewe ni kichwa wala sio mkia. Malango ya kuzimu yanapokuja kupambana, yanapambana na hiyo, usionekane kichwa bali uonekane mkia, ili iwe contra. Lazima ujifunze kuyanyamazisha malango ya kuzimu, ya kwamba kila ambacho Bwana amesema kwa ajili yangu, kila malango ya kuzimu yaliyoko kinyume na mapenzi ya Bwana katika maisha yangu, yaliyoko kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya watoto wangu, hayo malango ya kuzimu ninayofunga kwa jina la Yesu. Ukiyafunga hakuna kitu itapita hapo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vitu hupita kwenye malango tu. Kuna mtu anapata akili hapa, kuna mtu anakuwa kiroho hapa, kuna mtu anaenda level nyingine hapa. Kama ni wewe, mshangilie Yesu. Haleluya. Shala kapataya maleka posetaya. Listen to me. Jina la Yesu lina nguvu, lina nguvu ya kufunga kila lango na lina nguvu ya kufungua kila lango zuri. Lina nguvu ya kufunga kila lango baya. Mimi sijui kwenye maisha yako ni nini kinaendelea. Inawezekana kuna lango la kuzimu limefunguliwa kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu. Kuna madhara yanatokea, kuna matatizo yanatokea. Imeshatokea kwa huyu, imetokea kwa dada yako, sasa unafuata. Kama Mungu wangu aishivyo, hilo lango leo linanyamaza in the name of Jesus. Badala yake nafungua lango la baraka juu ya maisha yako, lango la kibali juu ya maisha yako, lango la mpenyo juu ya maisha yako. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa nini? Malango. Kuna kitu kinaitwa malango. Kuna kitu kinaitwa malango. Chenyewe ndo kinaamua access. Chenyewe ndo kinaamua breakthrough yako. Mpenyo wako sesi unaamliwa kwenye malango. Amen. Amen. Kwa hiyo wapendwa, moja ya eneo la kuomba na kupigania ni malango yako, malango yako, malango ya watoto wako, malango ya elimu ya watoto wako, malango ya hatima ya watoto wako, malango ya ndoa yako, malango ya biashara yako yawe wazi ili vitu viweze kupita vizuri. Vikipita unaanza kuona mambo fulani yanaanza kutokea ulimwenguni kwenye maisha yako, ni kwa sababu ya malango yako. Are you blessed? Utagundua nimefanya kazi moja tu. Nilikuwa natetea mstari mmoja wa kwamba vitu katika ulimwengu wa roho au mambo katika ulimwengu wa roho hupita tu kwenye malango. Acha nikushangaze na andiko moja. Andiko moja lilinishangaza sana. Yohana 10 mstari wa 7. Ni kitu nilikuwa sija kukiona hiki kitu.
Sio sijai kukiona kwa maana sijai kupasoma. Kusoma nimesoma sana. Lakini akili ilikuwa haijai kufunguliwa. Ni mpaka nilipopita kwenye shule za malango nikajiuliza kwa nini Yesu alijitambulisha kama lango. Hebu soma 1, 2, 3. Here we go. Basi Yesu aliwaambia tena, amin, amin. Askofu Mpemba alifundisha, unapoona kwenye Biblia imeandikwa amin amin, Yesu anasema hii ni kweli tupu. Sio kwamba Yesu hakuwa na kigugumizi. Amin amin, ukafikiri Yesu hakuwa na kigugumizi kwamba amin amin. Akirudia amini mbili, amin amin, ujue hilo neno nalofuata anataka ulielewe kwa msisitizo mkubwa. Sio maeneo mengi ameandika amini amini. Sema Yesu amin. Of course, msisitizo ule. Lakini anasema amin amin. Oh, this is serious business. Asema amin amin, nawaambieni. Ona sasa alichotukazania amin amin, nawaambieni mimi ndimi mlango wa kondoo. Akaishia hapo, pakaekwa full stop. Mada ikaisha. So what? Usipoelewa shule ya malango, huwezi kwa nini Yesu, huwezi kumuelewa kwa nini Yesu alisisitiza ile andiko ya kwamba mimi Yesu ndio mlango wa kondoo. Unajua maana yake ni nini? Wewe kama kondoo huwezi kupita bila kuwa na mlango kwenye ulimwengu wa roho. Na Yesu anasema I'm the door. I'm the door. Hiyo ni kuonyesha kwenye ulimwengu wa roho mlango ni muhimu, kiasi kwamba hata Yesu hakuja tu kama mchungaji, Yesu hakuja tu kama mwokozi, vile vile Yesu alikuja kama mlango. Sio mara nyingi sana tunahubiriwa Yesu kama mlango, tunahubiriwa Yesu kama mchungaji, Yesu kama mwokozi, Yesu kama anasamehe na mwenye rehema. Lakini sio mara nyingi umesikia Yesu kama mlango, kwa sababu Yesu kama mlango, ujue sasa hiyo ni shule ya lango kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba kondoo hawezi kuwa na access mpaka awe na mlango wake. Na Yesu alikuja kama mlango wa kondoo, na hiyo kuonyesha kwamba ulimwengu wa roho ni very strict, huruhusiwi kupita, kitu hakiruhusiwi kupita bila kupitia kwenye mlango. Wangapi leo wameelewa kwa nini Yesu alijitambulisha kama mlango? Sasa unajua kila namna Yesu alivyojitambulisha, nenda kaisome sana. Kuna sehemu alijitambulisha kama mkate. Hatuna kazi napo leo, si ndio? Macho yenu mnavyoniangalia, ni kweli Yesu alijitambulisha kama mkate? Yeah, alijitambulisha kama mkate. Alikuwa na maana kwa nini alijitambulisha kama mkate. Sehemu nyingine akajitambulisha kama mchungaji mwema wa kondoo. Si ingetosha? Kuwa mchungaji mwema wa kondoo haitoshi. Vile vile akaona hapa lazima vile vile niwe ni mlango wa kondoo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, ili huyu kondoo awe na access lazima kuwe na mlango. So I, Jesus, as a door. Holy Spirit with us. Sasa kwenye Biblia kuna aina nyingi za milango. Angalau sasa hivi umeshaelewa kumbe kwenye ulimwengu wa roho mlango ni muhimu. Wangapi wamegundua na wamekubaliana hilo kwamba kwenye ulimwengu wa roho mlango ni muhimu? Amen. Ndio maana hata Yesu mwenyewe sio tu alikuja kama Mwokozi, lakini vile vile alikuja kama mlango. A point of access. Sawa? Muulize jirani yako, jirani, malango yako amekaaje? Kwamba kwanza mwambie umeshajua mlango ni muhimu. Amen. Hata Yesu amehakikisha angalau tunashukuru Mungu, mlango wa kondoo uko wazi. Mwambie mwenzio kwenye mlango wa kondoo usihangaike, pako wazi.
Si Yesu lango la kondoo hawezi kukubania. Amen. Angalau. Lakini unaweza ukatumia wokovu uliopewa, unaweza ukatumia neema wokovu uliopewa kuhakikisha milango mingine ya maisha yako yako wazi. Na ngoja nikwambie, sio Mungu anaifunga, sio Mungu. Adui siku zote iko kinyume na watu wa Mungu, si ndio? Yeah. Nimesema malango yako, malango aina nyingi sana. Mfano, kuna malango ya mji. Sema malango ya mji. Unaona Mwanza kama hii hapa. Hey. Wewe kuja na basi, umekuja na mgambo ukashikia Nyegezi, usifikiri umeingia town. Hey. Sasa ukashuka hapa sasa, hey, siku hizi naishi Mwanza. Swala, malango yashakufungukia. Ulimwengu wa mwili unapishana pishana magorofa. Kwenye ulimwengu wa roho Mwanza imefungwa. Malango yake yamefungwa kinyume chako. Hautauona ushindi wa mji kwenye maisha yako. Oh, hizi nakufundisha shule ambazo sisi wahubiri ukiona kazi kama hii mahali hapa, ujue nyuma pazia zimefanyika mambo mengi sana. Ni jasho na damu. Uliza huyu mama. Mtoto wetu wa kwanza Charity. Mama alikuwa mjamzito mtoto wa Charity. Mungu ananiambia nije huku kusini. Kuna giza, kuna giza, kuna giza. Giza. Giza la kila kitu, giza la kiroho, hata giza la maendeleo. Sababu ondoka hapa tulipo hapa, rudi miaka 14 nyuma. Wewe ona tu hata hali ya barabara, angalia hata hali za, rudi miaka 14 nyuma. Utanielewa ninachokisema. Sisi tuna miaka 14, rudi nyuma miaka 14. Hakuna kitu kizuri kwa kinatokea huko. Mungu akaniambia, Goodluck, nimekutuma. Nikamuuliza swali zito sana. Nilimwambia Mungu, kwa nini unanituma eneo ambalo linameza hatima za watu? Kwa nini unanituma huko mimi? Akaniambia, nimekutuma as an apostle to open up the southern part of Mwanza. Nilimsikia vizuri, ananiambia, I've sent you as an apostle, na kutuma kama mtume ukafungue kusini ya Mwanza. So man, nimekuja hapa na backup ya hatari. Very dangerous backup. Very dangerous backup. Very dangerous backup. Huku kulikuwa ni giza. Na sijui kama unajua ili eneo labda sasa hivi watakuwa wamehamahama. Yaani uchawi na nguvu za giza ndio kwa nyumbani kwake. Hatari sana. Mama ni mjamzito, mtoto wetu wa kwanza, muulize kila saa 1 usiku na ngoja kagiza kakiingia, natoka nimevaa maraio, naanza kutembea zunguka raka pashika in the name of Jesus. Na amuru malango ya mji ya eneo hili, achieni, ruhusuni nifanikiwe hapa, ruhusuni hamwezi kunimaliza, hamwezi sababu nilikuwa nafikiria wife, nafikiria na watoto, nije niharibikiwe huku. Nikasema mazao mazangu, malango funguka. Anakumbuka nachukua makopo makubwa ya dasani ya maji, najaza maji, nayaombea, natamka ni damu ya Yesu, natoboa toboa pale juu kwenye mfuniko. Kwa hiyo nikitembea ule usiku, nakuja kwenye ardhi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila malango achia, nguvu za giza unaokataza kazi za Mungu zisiende, achia, achia. Kila siku saa moja usiku. Is it true, mama? Yeah. Na mama hawezi kulala mpaka aone nimerudi mume wake. Atalalaje? Kwanza vita namna hiyo ni hatari sana. Hivi unajua vita namna hiyo ni hatari? Ni vita hatari sana, ni vita ngumu sana. Lakini nasema malango lazima afungukie injili. Nika nasema lazima kazi za Mungu kuziende. Lazima injili iende huku. Kulikuwa Mwanza, wapendwa, kama nyinyi wazoefu wa muda mrefu, Mwanza nzima kulikuwa hakuna kitu kizuri cha kiinjili kinatokea huku kusini. Hakuna. I'm telling you the truth. Hakuna.
Hakuna hata kanisa linalonyanyua kichwa hivi. Nilikuwa kama ukinyanyua kichwa unapigwa nyundo. Rudisha kichwa wewe. Nyanyua kichwa hapo. I'm telling you. Kuna kanisa moja silitaje sasa hivi tuko live. Na ukishaanza kuwa mtu mkubwa lazima uchunge maneno yako. Ni la dini kubwa, dini kubwa, dini kubwa hapo Nyegezi. Miaka 15 aliishi. Sasa hao tunajuaga ni vingunge. Aliishi. Oh, tukaendelea kuomba. Tukaanza huduma na mama, tukapata washirika wachache. Washirika wachache tuliowapata, kama nakumbuka, tukafundisha maombi. Sijui kama mzee Bishanga kipindi hicho alikuwepo, lakini Vedasto alikuwepo, nakumbuka. Kama Vedasto alikuwepo, nao lazima utakuwa. Kaanza kuwafundisha maombi, maombi ya kutembea. Kina Nestori, maombi ya kutembea. Mama Nestori, maombi ya kutembea. Nakumbuka nikagawanya. Nikamwambia sasa nyie mtaanzia Buhongwa mpaka Mkolani Darajani. Alafu kuna timu ya Mkolani Darajani hadi Nyegezi Kona. Alafu kuna timu ya Nyegezi Kona mpaka Mkuyuni. Alafu kuna timu niliambia nyinyi mkasimike stendi. Kafundisha kitu cha kuomba. Wale wa stendi walikuja na ushuhuda wa ajabu. Wamekaa wametulia, sababu nishafundisha na technique. Ile chupa jifanyeni imeanguka, maji yanamwagika yenyewe. Mnaona mnamwaga maji. Oh, kumbe hatujaona. Unanyanyua, akiondoka na yaacha tena amwagike. Damu ya Yesu unaiachia. Sababu ukionekana unafanya fanya hivi, si ushanielewa eh? Ghafla alipita mtu mmoja akanasema, hey, hii stand imeharibika. Anapita pale, hii stand imeharibika, hii stand imeharibika. Kuna watu wanatuharibia mambo yetu. Kuna watu wanatuharibia mambo yetu. Nikajua ehe. Ehe. Amen. Kwa nini wapanga stendi? Malango ya mji. 90% ya watu wanaokuja Mwanza wanapitia Nyegezi. Kwa hiyo ki shule ya malango, Nyegezi ndo lango kubwa la Mwanza. Sasa umeenda kufungua kibanda chako cha M-Pesa, umeenda tu, baba asante, ni mwaka wetu wa kukujua. Kuwa hodari na kufanyaje? Umebandika kibanda cha M-Pesa. Unashangaa huyu anauza, wewe uuzi. Mwambie mwenzio malango yamefahamu. Kukata hadithi ndefu. Asante Yesu kwa kile anachofanya, narudisha sifa na heshima na utukufu. Mimi ni mmoja wa watu nikipita barabarani nikiona hata maendeleo kidogo huku nasema asante Yesu. Huwa naambia mke wangu something is happening huku Saudi. Naona kuna kitu kinatokea kizuri. Amina. Kwa sababu najua uamsho ukija ghafla utaona maisha watu yanabadilika. Ukiona hata watu wanaanza kufagia nyumbani kwao kwenye viwanja na paka paka na rangi, ujue nani uamsho umesogea huo. Naona hata hapo Mkolani saizi watu wanaacha na yale maduka zamani zamani, wanaweka haya kisasa, wanaweka na haya mataa yanayowaka. Sema wow. Mimi kila kitu nafurahia. Naanza kuona makanisa makubwa yanajengwa huko. Yeah. Na tulianza sisi hapa. Sasa hivi AGT wajenga kanisa kubwa, FBC wajenga makanisa makubwa. Huko Lutheran sasa hapo wajenga makanisa. Everywhere. Wengine walikuwa hapa jana, si ndio? Walikuwa hapa kanisa fulani nisitaje la kipendwa kongwe kabisa. Walikuja na mapasta wao hapa. Wasema tumekuja tujifunze, tumesikia habari za mahali hapa. Nikasema wow, wow. Na kwa sababu Mungu aliniambia siku moja nilikuwa ofisini, good luck, I've set you as a role model in this place. Alivyoniambia I've set you as a role model, nikajua ataleta watu, na akileta watu niwaambie kila kitu, nisiwabanie. Tulimzungusha, tuliwazungusha everywhere. Zungusha. Nikamwambia pastor, hii inawezekana. Na najua njia nne zitakuja. Kutakuwa town. Unajua ni nini kwa kinazuia kwenye ulimwengu wa roho? Malango. Wewe jiulize kwa nini kaskazini ya Mwanza inameremeta. Kuanzia mjini panda hiyo kaskazini, hata hali ya hewa ni nyepesi. Unavuta hewa unasikia vizuri. Hata mazingira ni mazuri. Ni issue ya malango. Pastor ananiambia hata magari na nyewe yanaendaga kwa speed. Au nyi hamuoni wivu? Wewe angalia kuanzia hapo mjini nenda hiyo kaskazini.
Nenda kaangalie. Na nilimuuliza Bwana kwenye maombi yangu, kwa nini North ya Mwanza ni nzuri kuliko South? Akanambia uwanja wa furahisha. Nikamuuliza uwanja wa furahisha ni nini? Akanambia watumishi wengi wangu wakubwa wamekuwa wakija pale. Kwa ile anointing inavunja zile nguvu za giza kwenye ile anga, inafungua malango ya ile anga. Kwa ilipofungua malango ya ile anga, mambo yanaenda kule, iwe la kiroho liwe la kimwili, yote yanaenda. Makanisa yote, hata ukitafuta Lutheran kubwa, Sabato kubwa, Romani kubwa, Pentekoste yenye makanisa makubwa, Pentekoste wenye redio, uwanja hata wa mpira, Roxtimo, barabara mbili nne za lami. Sasa unajua ukiwa sio mtu wa rohoni unaweza ukachukua kawaida na utaelewa kwa nini nilalamika, kwa nini umeleta huku mimi. Na maana mimi ndio umeona sipendi raha. Akaniambia nenda, na kama Mungu wangu aishivyo patafunguka. Nasema na nyie watu wa huku mtafunguka, mtamuona Bwana kwa jina la Yesu. Sasa I teach you deep things of the spirit. Sasa hizi ndo shule nzito za rohoni. Wewe jiulize huku hata ice kwa zinaishiaga Mkuyuni. Can you imagine? Ice inaishia Mkuyuni. Sema malango. Sasa ngoja niwaambie, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu lango kubwa la Mwanza haliko barabara ya mashariki ile ya Igoma, haliko upande wa kaskazini. Lango kubwa la Mwanza liko kusini mashariki mwa jiji la Mwanza, ambayo ndio hii barabara yetu hii. Na Biblia inasema vita hupiganwa malangoni. Kwa hiyo eneo lenye vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho ni hii kusini. Hawajanielewa. Sababu Biblia inasema vita hupiganwa malangoni. Kwa hiyo eneo lenye vita kubwa kubwa, na sishangai kwa nini mambo yalikuwa hivi, na sishangai kwa nini tunakutana na mambo mengi. Ndio eneo lenye vita kubwa, lenyewe ni vita kubwa kuliko eneo lolote mji wa Mwanza, kwa sababu lango kubwa la mji huu ndio barabara yetu hii. Sawa sawa. Kwa hiyo usitegemee hapo vita yake itakuwa ndogo. Lakini ukishaanza kujifunza hizi shule na ufundisha za malango, tukianza kupiga malango, wapendwa, mtaona mambo yataanza kutokea. Sababu Bwana wa utukufu ataanza kumiliki hapo. Yesu ataanza kumiliki hapo. Utaanza kuona uamsho unapita hapo. Sema amina. Sio kama mko mnajua population kubwa Mwanza nzima iko Buhongwa. Population kubwa Mwanza nzima, kata ya Buhongwa ina watu 67,000. Kata moja watu 67,000. Shangaa, nenda kafanye mkutano pale uwanja wa Buhongwa, unashangaa uwaone, ili ujue vita iliyoko. Sababu akili yako kawaida sitakutuma kama watu ni wengi, obviously. Nenda. Watu wengi wamekuja pale wamedunda. Nimeona watu wanaweka sound ya milioni 10 per day siku 5, mpaka nililia. Kuna watu siku tulivyoanza tulienda mkutano pale, kwa sababu najua huu mchezo, wale ambao walienda na mimi wanajua. Nilienda kusimama katikati ya kiwanja, nikachukua ule mchanga, nikamwambia choteni huo mchanga, nifungieni kwenye gari, nitashughulika nao. Mkutano watu walikuja. Kwa hiyo mambo hushughulikiwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina. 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 Na malango yako mengi. Tumeona kuna kitu kinaitwa malango ya haki. Tuyaone, tusirudi kwenye Zaburi. Kuna malango ya haki. Hili ni lango linajitegemea kabisa, inaitwa lango la haki. Likikufungukia lango la haki, kuna vitu fulani kwenye maisha yako vinaanza kutokea. Amina. Nisikilize. Lango la haki. Sema lango la haki. Likikufungukia. Nifungulieni malango ya haki. Kumbe kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna lango la haki. Likikufungukia kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako.
Amina. Lakini kuna lango la wakuu. Lango la wakuu. Nakutajia tu haraka haraka tuingie tuombe sasa. Lango la wakuu. Nafikiri liko Isaya ngapi? 13:2. Watumishi, wazee wa malango. 13:2, sawa? Haya. Twende pale. Hey. Haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, wapazieni sauti, wapungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Sema malango ya wakuu. Toa sauti, sema malango ya wakuu. Hili lango likikufungia katika ulimwengu wa roho, unaanza kuwa connected with noble people, unakuwa connected with great people. Wewe simu umejaza tu, wewe uzabamia si mzima. Yes, lazima uwe na muuza bamia, muuza dagaa, si ndio? Ili sikutaka dagaa umpigie muuza dagaa, si ndio? Uwe na manager wa benki ili kama ni issue ya hela benki unasema, uwe na polisi, uwe na majeshi, uwe na waziri, uwe hey. Sasa wewe uuza pilipili, uuza pilipili, uuza pilipili, si utawashwa sana. Sema Bwana Yesu, nifungulie lango la wakuu. Wapendwa, sikiliza, Mungu anaweza akakuletea mtu mmoja pap, historia ya maisha yako ikabadilika. Just a single man. Mungu ameweka vitu kwa watu. Ni kweli anayebariki ni Mungu, lakini channel ni watu. Is it true? Anayebariki ni Mungu, wala sio mwanadamu, lakini channel ni watu. Unaponiona hapa, mimi ni matokeo ya mikono ya watu wengi. Sema Bwana Yesu, nipe watu. Kwenye biashara yako unahitaji watu. Kwenye maisha yako unahitaji watu. Is it true? Yes. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa lango la wakuu. Baba, nifungulie lango la wakuu. Lango la wakuu likifunguliwa, we hutajua. Utaona tu kuna namna Mungu anakupeleka, unaanza kuwa connected, unaanza kuwa connected, unaanza kuwa connected. Kama kuna kitu natamani katika maisha yenu nyie kama wanangu, Mungu awafungulie lango la wakuu. Nasema Mungu awafungulie lango la wakuu. Uwe connected with heavy men. Utaacha baadhi ya prayer item. Hata ili kanisa Mungu alifungulie lango la wakuu. Hivi unajua kuna baadhi ya maombi tunaachana nayo, tunabaki na yale ya msingi, Baba okoa. Mnataka nani kiwanja lapo. Ingekuwa lango la wakuu, kuna mtu ukipiga simu asema pastor, wewe endelea kuombea washirika, hilo nimelimaliza. Sijui kama mnanielewa. Kadri Mungu anavyo connect na watu wa muhimu kwenye maisha, ndivyo ambavyo muda wako unakuwa more effective, kwa sababu unauchuja muda wako kutokufanya baadhi ya vitu vingine, unabakiza kwenye vitu tu vya msingi. Sababu kuna kingine tu nikimpigia mzee Bishanga papa, anambia baba, hilo mimi nitalimaliza, sababu liko kwenye capacity yake. Amina. Kuna pindi tunakuaga na wageni hapa, tunataka wapite VIP. Nanyanyua simu napiga mahala, sitaki kusema ni wapi, tuko live. Ambia pastor hilo, hebu nitumie jina la mgeni na nini, kila kitu. Lakini tofauti na hapo nilitakiwa nikimbie kimbie ofisi, jamani na mgeni, jamani na mgeni. Huo muda Mungu akupe lango la wakuu. Nasema Mungu akupe lango la wakuu. Nasema Mungu akupe lango la wakuu. Kuna mtu ana hasira na lango la wakuu. Alafu kuna lango la mafanikio. Hili lango la utajiri na mali. Amen. Isaya 60:11. Ili ni lango, yako malango mawili pale kwenye Isaya 60:11. Lina lango la nobles, sio tu wakuu, noble. Unajua kuna wakuu na nobles, ni vitu viwili tofauti. Nobles kwa Kiswahili ni nini?
Hili ni lango la utajiri, pamoja na lango lingine lililoko hapo ni lango la nobles. Kuna wakuu afu kuna nobles. Amina. Nobles sijui kina nani, sijui ni kwenye labda kwenye nchi yetu labda the top 5, I don't know. Nobles. Amina. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Sio watu wanaokuja kukukopa hela. Funga hilo lango. Lango gani hilo? Mwambie sio lango gani? Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Oh, namlilia Mungu, fungulie hilo lango la utajiri. Wapendwa, usije ukaokoka hadi ukachukia utajiri. Nyinyi mnachukia nini? Mbona mmeniangalia vibaya? Yaani usiokoke hadi ukachukia utajiri. Okoka mpaka uupende utajiri. Na umwambie Mungu nifungulie lango la utajiri. Ukiwa tajiri ni raha. Na ni vizuri mwe mnasikia sikia maneno. Sasa kanisa lile kuna maneno wanasema mimi yananikera. Uwe tajiri. Unakerwa? Unakerwa na nini sasa? Huu maskini huwa tunavumilia tu. Tunavumilia tu. Lakini hebu mwambie Mungu niinue. Unajua ukiwa tajiri unakuwa more effective. Amina. Unakuwa more effective eti lea, si ndio hivyo? Yeah. Hata kama Goodluck sina kitu lakini sichukii utajiri. Yeah. Hata kanisani utakuwa more effective, nyumbani kwako unakuwa more effective, kila mahala unakuwa nini? More effective. Kwa sababu mambo mengi yanahitaji pesa. Hata kununua Biblia ni hela. Yaani neno tu, neno na yenyewe mpaka ununue na hela. Sema Bwana Yesu, nifungulie lango la utajiri. Kuna lango la imani. Lango la imani kufungukia unakuwa ngangari kwenye imani. Kuna lango la neno. Nilishafundisha Alhamisi, tusirudie, nataka tuingie kwenye maombi sasa. Kuna lango linaloitwa lango la imani. Lango la imani. Mungu akifungulia lango la imani, au kaomba familia yenu ifungulie lango la imani, kinachotokea watu watamwamini Yesu Kristo. Lango la imani, lango la wokovu. Baba, fungua lango la wokovu katika familia yetu. Mimi nakwambia watu watampa Yesu maisha yao. Lango la wokovu likifunguka juu ya familia yako na lango la imani likifunguka juu ya familia yako. Kuna lango la neno. Lango la neno likufungukia, unafahamu siri ya Kristo. Tulisoma jana. Ni jana juzi, jana. Yeah. Mtume Paulo anasema tuombeeni ili tufunguliwe mlango wa ile siri. Hebu niweke hiyo Wakorintho ngapi? Hapo lazima ujiombee kama mtu uliokoka. Moja kitu, sababu maisha yako ya kiroho ni ya muhimu. Jiombee Baba, katika jina la Yesu, nifungulie lango la neno, nifungulie lango, acha nilijue neno, acha nizame ndani ya neno, acha niyaone maajabu yaliyoko ndani ya neno lako. Hapo unatakiwa uombe lango la neno liwe wazi. Kwa utagundua kwamba kila lango lina kitu linaleta, si ndio? Kuna lango la kibali. Sema lango la kibali. Hilo lango likikufungukia, unakuwa ni mtu mwenye kibali. Unapata kibali machoni pa watu, unapata kibali kwenye mioyo ya watu. Kwa sababu gani? Lango la kibali liko wazi juu yako. Kwa linapitisha kibali, linapitisha kibali, linapitisha kibali. Sema lango la kibali. Simama kwa miguu yako. Are you blessed? Kuna lango la kibali, kuna lango la afya, kuna lango la uzima, kuna lango la ushindi. Huo utatamka tu unavyojisikia, lakini ukae unaelewa kila kitu unachokihitaji hapa duniani kwenye ulimwengu wa roho kina lango lake. Nafikiri hiyo shule nimeimaliza vizuri. Kila unachokihitaji hapa duniani Kwenye ulimwengu wa roho kina nini? Kina nini? Kina nini? Kwa hiyo ukiomba Bwana kufungulia hilo lango, amen. Kuna lango la elimu. Wengi sasa hivi hatuko shuleni, lakini kuna watoto wetu wako shuleni. Hebu waombee Mungu afungulie lango la elimu. Kuna lango la ndoa. Nilisema jana kwamba hata watoto wako wadogo anza kuwaombea mapema, lango la ndoa liwe wazi kwenye maisha yao wote, wa kike na wa kiume wanao. Amen. Lango la mafanikio. Unashangaa katoto anakuja kukua, kuna mambo yanamnyokea, kumbe ni maombi ya baba yake, kumbe ni maombi ya mama yake. Aliombea malango ya huyo mtoto yawe wazi. Amen. Sasa wengi wenu hamjaombewa, punguza hasira. Hey, kwani niliombewa na nani? Akomae na yeye mwenyewe. Punguza chuki. Hata mimi sikuombewa, ndio napambana hapa. Lakini acha kizazi chako kutokea kwako kijue kilikuwa kina mama, kina baba aliyeokoka. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Are you blessed? Are you blessed? So tuna maombi na kuongoza moja moja. Afu sisi kuna ambayo kadhaa tu tumechukua hapa. Alafu baadaye tutakupa nafasi ya wewe kuendelea kusukuma baadhi ya malango ambayo unayasikia unahitaji kuomba. Sababu sio, kuna malango mengine hatufanani. Ila nakuhakikishia kama Mungu wangu aishivyo, hilo lango utakaloliomba likifunguka, you shall see result. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, ombi la kwanza nasema, Mfalme nifungulie mlango mkubwa kufa. Hebu Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Huyu ni Mtume Paulo anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimeshakufundisha kwamba vita huwa inakuwa kwenye malango. Kwa nini Mtume Paulo anasema wako wengi wanipingao? Kwamba naona nimefunguliwa mlango, lakini there is a battle. Wapendwa, kwenye malango yako kuna vita. Adui asingependa upate kibali, adui asingependa uende mbele, lakini kwa jina la Yesu Kristo usiku huu unaenda mbele. Kwa jina la Yesu Kristo usiku huu unapata kibali. Kwa jina la Yesu Kristo lango lolote utakaloshughulika nalo usiku huu unapenya, sababu adui hawezi kuzuia nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Nani amemfungulia? Ni Mungu. Kumbe Mungu hufungulia watu mlango. Ukimwomba Mungu akufungulie mlango, ukiomba kwa kumaanisha, Mungu hufungulia watu milango. Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa na kufaa sana. Ninaomba kwa Bwana katika jina la Yesu akufungulie mlango mkubwa wa kufaa sana. Mlango mkubwa wa kufaa sana. Afungulie maisha yako ya kiroho mlango mkubwa wa kufaa sana. Afungulie afya yako mlango mkubwa wa kufaa sana. Afungulie ndoa na familia yako mlango mkubwa wa kufaa sana. Afungulie uchumi wako mlango mkubwa na wa kufaa sana. Yes, Mungu hufungulia watu milango. Hiyo si tumaini zuri? Kwa tunaenda kuomba tukiwa na imani. Hatuombi kwamba Mungu wangu, hii kama pasta ndo amehubiri hivi, mimi kweli mlango utafunguliwa? Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wetu. Mungu anataka malango yetu yawe wazi. Na alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa tukibisha tutaenda kufunguliwa. Sawa sawa? 3:8 Ufunuo. 3:8 Ufunuo. Huyu ni Yesu analiambia kanisa la Philadelphia. 3:8 Ufunuo. Let's go there. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa, Baba, nipe mlango uliofunguliwa mbele yangu. Baba, nipe mlango uliofunguliwa mbele yangu. Nipe mlango uliofunguliwa, mlango wa imani, mlango wa wokovu, mlango wa neno, mlango wa wakuu, mlango wa washindi, mlango wa kibali. Amen. Umeona namna ya kuomba? Najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa. Can you imagine? Yaani Mungu moja zawadi ambayo anaweza akakupa, sema wow, amekupa zawadi nzuri, ni kukupa mlango uliofunguliwa.